TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuweke miongoni mwao. Ahlan wa sahlan ya ibadallah, karibuni ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kuendelea kufuatilia RAIS TV Nurul Islam, TV ambayo iko tayari kukupa maelekezo na ushauri na mafunzo ya dini tukufu ya Uislamu. Na ili uwe pamoja na sisi, jaribu kufata maelekezo utakayoelekezwa ili uwe unavipata vipindi vyetu bila kuwa na tatizo lolote. Ndugu yangu Muislam, tunaendelea na mafundisho ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na historia ambayo iliyopitikana mpaka Uislamu kukufikia, yaliyotokea kwa bwana mtume na yaliyotokea kwa maswahaba wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mpaka Uislamu kuwepo kunako siku ya leo, na wewe kujigamba kama Muislamu na kufurahia Uislamu uliokuwa nao. Ndugu yangu Muislamu, leo tunazungumzia hijra ya kwanza ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama na masahaba kupatikana katika mji wa Maka. Hijratul ula, hijra ya kwanza kabisa kupatikana kwa masahaba na kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na chanzo cha kutokea na yale yaliyotokea na wale ambao waliokuwa ni wa kwanza kabisa kufanya hijra zama za mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaribu kuwa pamoja na sisi ndugu yangu Muislam na kuendelea kuvifuatilia vipindi vyetu. Falamma zadu bil adha ala kulli man aslama, zama maudhi ya Makuraishi yalipozidi kwa kila Muislamu ambaye aliyeslimu, kwa kila yule ambaye aliyeukubali Uislamu, kwa kila yule ambaye aliyekamata azimio la kuachana na masanamu, akachukua azimio la kuachana na dini ya ushirikina, akachukua azimio la kumkubali Allah kuwa ni mmoja wa pekee na kumkubali Muhammadi kuwa ni mtume wa Allah na kukubali Uislamu kuwa ndiyo dini yake, basi alizidishiwa makipigo, akazidishiwa adhabu, akazidishiwa matatizo aina mbalimbali katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafikia kuona kwamba hana uwezo wa kuwaziwia maswahaba na yale ambayo yanayowapata, kwa sababu yaliletwa katika njia aina mbalimbali na sawa na mtu mwenyewe alivyokuwa. Yule ambaye familia yake ilikuwa ni duni alipata kipigo kikubwa, akapata maudhi makubwa, akapata mashambulizi makubwa, kwa sababu alikuwa hana yule ambaye atakaye muhami. Yule ambaye alikuwa hana mbele wala nyuma, kwa hivyo mashambulizi yalikuwa ni mazito sana. Faqala sallallahu alaihi wasallam yawman li ashabihi, ikafikia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuona matatizo wanayoyapata maswahaba na magumu wanayoyapata maswahaba, basi aliwakusanya siku moja akasema akiwaambia, tafarraqu fil ardi fa inna Allaha tabaraka wa taala sayajma'akum. Mtume akitoa machozi Mtume analia kwa kuona uchungu wa maswahaba wanaopata kwa ajili ya kumuabudu Allah na kumuamini Allah na kufata sheria za Allah. Uwezo wa kuwaziwia hana, uwezo wa kuwalinda hana. Mwenyewe mtume na yeye anakimbia usiku na mchana, matatizo yanamzidia. Mwisho aliwakusanya maswahaba akawaambia, tafarraqu fil ardi, nendeni katika ardhi, sambaeni katika ardhi, zagaeni katika ardhi, tokeni. Aliyokuwa na uwezo wa kutoka atoke, aliyokuwa na uwezo wa kukimbia akimbie. Fa inna Allaha tabaraka wa taala, hakika na wahakikisheni kwamba bila shaka ipo siku Allah tabaraka wa taala sayajma'akum, atawakusanyeni sehemu moja na mtakuwa na amani na usalama na utulivu. Msiwi na hofu kwa haya yanayotupata. Inna Allaha ma'as sabirina, Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale watakayesubiri, watakayekuwa na uvumilivu, watakayegangania kunako itikadi yao na imani yao. Fasaluhu anil wajhi, masahaba waliyemsikia mtume, masahaba waliopokea ule wito wa bwana mtume, wakamuuliza mtume, ya Rasulallah, tuelekee wapi? Tuelekee wapi? Twende wapi? Fa ashara ila alhabasha, pale pale mtume sallallahu alaihi wasallama akafika anawaashiria kwamba elekeeni Habasha, Ethiopia, kwa sababu mtume alikuwa amekwisha pata taarifa na akapata habari kwamba huko Ethiopia kuna mfalme ambaye ana usawa, ana uadilifu, hawadhulumu watu, hawanyanyasi watu, hawanyanyasi kunako itikadi yao, hawanyanyasi kunako dini yao. Kila mmoja anampa haki za ubinadamu, namna ya kuishi, na kila mmoja aabudu sawa na itikadi aliyokuwa nayo. Fa inda dhalika ya ibadallah, baada ya hayo na kutokea hayo na mtume kuwapa maelekezo hayo, tajahaza nnasu likhuruji min diyarihim wa amwalihim, pale pale maswahaba waliandaa kutoka katika majumba yao, waliandaa kutoka katika mali zao, waliandaa kuwacha mali zao na kuwacha kila walichokuwa nao, firaran bidinihim, kwa kukimbia na kuweza kuokoa dini yao. Maswahaba wakawa tayari waache manyumba yao, wakawa tayari waache vya kwao, wakawa tayari waache mali zao. Na kipindi hicho, ndugu yangu Muislam, uchumi ambao waliokuwa nao ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni mashamba, ilikuwa ni biashara, ilikuwa ni manyumba. Sasa kwa hiyo, kwa kuudhiwa sana, kwa kuteswa sana, kwa kukabiliwa sana, wakaamua kwa ajili ya Allah, kila aliyokuwa na nyumba iache nyumba, kila aliyokuwa na mashamba aache mashamba. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunusuru dini. Watu waliamua kwa sababu ya kuinusuru dini yao, wako tayari kuacha manyumba yao, wako tayari kuacha mashamba yao, wako tayari kuacha mali zao kwa ajili ya itikadi yao na kunusuru dini yao. Ndugu yangu Muislam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoona ubora wa imani, wakaona ubora wa itikadi, hawakukubali imani yao waiuze na mambo ya dunia. Waliona mambo ya dunia hayafai, mambo ya dunia ni madogo, kila ulichokikuta duniani utabaki nacho, watakachokwenda nacho ni imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, wakawa tayari kila chochote kinachoambatana na dunia wakiache, kama ni manyumba wayaache, kama ni mali waziache, waokoe dini yao, wawe na dini, wakae kwa amani na usalama. Na wao maelekezo yao yote yakawaelekeza kule ambapo alipowaelekeza kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Napo ni wapi? Ni Habasha.
Wa hadhihi hiya awwal hijratun min Makka, na hii ndiyo hijra ya kwanza kabisa ambayo Waislamu walioifanya kutokukimbia kutoka Maka na kwenda sehemu zingine kwa sababu ya dini yao. Ndugu yangu Muislamu, hijra iliyokuwa bora ni ile hijra ya mwanadamu kukimbia maovu na kukimbia machafu na kukimbia mabaya kwa sababu ya dini, kwa sababu ya itikadi, kwa sababu ya kumchunga Allah, kwa sababu ya kumchunga Mtume, kwa sababu ya kuuchunga Uislamu. Wa iddatu ashabiha, na idadi ya maswahaba hao ambao waliochukua uamuzi wa kufuata ushauri wa Mtume wa kutoka Maka kwa maudhi walioudhiwa na machafu waliofanyiwa, walikuwa ashratun rijal wa khamsatu niswa. Hijra ya kwanza ilifanywa na watu 15, wanaume 10 na wanawake 5. Ndiyo hijra ya kwanza iliyofanyiwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kwenda Habasha. Walikuwa ni wanaume 10 na walikuwa ni wanawake 5. Wahum, na hao wanaume, Uthman ibn Affan. Wa kwanza alikuwa ni Uthman ibn Affan ambaye alikuwa tayari kuacha mali zake zote alizokuwa nazo na kuacha mashamba yake yote aliyokuwa nayo na kuyaacha mali yake yote aliyokuwa nayo kwa ajili ya la ilaha illallah, kwa ajili ya kunusuru dini yake, kwa ajili ya itikadi. Akawa tayari kuviacha vyote. Wazaujuhu Ruqayyatu bintu Rasulillah, akishirikiana pamoja na mke wake Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, Uthman katika jina la lakabu alikuwa anaitwa Dhunnuraini, ambaye ana nuru mbili. Nuru gani? Nuru ya kwanza ni binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni Ruqayya aliyemuoa, na baada ya Ruqayya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuongeza pia ungine binti yake, na ikafikia Mtume akasema kwa Uthman, hata kama na huyu angelikufa nikawa na mwingine ningelimpa. Kwa dini aliyokuwa nayo Uthman, kwa ikhlas aliyokuwa nayo Uthman, kwa itikadi nzuri aliyokuwa nayo Uthman radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, amlaze mahala pema kwa kazi ambayo aliyoifanya katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Japokuwa kuna baadhi ya makundi wanayejidai Waislam hawaoni kazi ambayo aliyoifanya Uthman, hawaoni kile ambacho Uthmani alichokifanya katika upande wa nini, wa Uislamu. Ndugu yangu Muislam, Uthman ibn Affan alikuwa ni mtu wa kwanza aliyekamata uamuzi wa kuhama kutoka Maka, yeye na mke wake Ruqayya bintu Rasulillahi, kwa kuelekea Habasha. Wa Abu Salama, na mtu wa pili alikuwa ni Abu Salama, wa zaujuhu Ummu Salama, pamoja na mke wake Ummu Salama. Na wao pia walipoona mji wa Maka ulivyochafuka, ulivyoharibika kwa sababu ya watu kuacha ibada ya masanamu na kuacha ushirikina, nao pia kadhalika walichukua uamuzi wa kutoka Maka na kuenda Habasha kuelekea kule ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaelekeza. Wa akhuhu liummihi Abu Sabra ibnu Abi Ruhma wa zawjuhu Ummu Kulthum. Na watatu alikuwa ni ndugu yake upande wa mama yake Abu Sabra. Abu Sabra pamoja na nani? Pamoja na mke wake Ummu Kulthum. Na mwingine alikuwa ni Amiru ibnu Rabia wa zawjuhu Laila. Na Amiru ibnu Rabia pamoja na mke wake nani? Laila. Wa Abu Hudhaifa ibnu Utba ibnu Rabia wa zawjuhu Sahla, pamoja na Abu Hudhaifa pamoja na mke wake Sahla bintu Suhaili. Kisha pamoja na nani? Wa Zubair ibn al-Awwam Pamoja na Zubair ibn al-Awwam. Wa kulluhum min Quraishi, na wote hawa walikuwa miongoni mwa Waarabu katika upande wa Makuraishi. Wote wakachukua uamuzi, wanaume 10 na wanawake 5, wakawa 15. Wakachukua uamuzi na ushauri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa wao kwenda kukimbia na kwenda pamoja na dini yao tukufu ya Uislamu. Fasaru ala barakatillahi tabaraka wa taala, basi wote wakatoka kwa baraka za Allah tabaraka wa taala kutoka Maka kwenda Habasha kwa kupata maelekezo na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wakatoka. Walipotoka wakawa wamekwenda mpaka walipoifikia bahari. Walipofikia bahari wakawa wamemuajiri mtu ambaye aliyokuwa na safina, wakaingia ndani ya safina hiyo, akawaelekeza mpaka akawafikisha sehemu ambayo waliokusudia. Sehemu aliyokusudia ilikuwa ni Habasha. Wakaenda kwa amani kabisa na usalama, wakafika Habasha. Walipofika Habasha wakatua, wakaishi kwa amani na usalama, wakaepukana na vitimbi ambavyo walivyokuwa wanafanyiwa na makafiri na washirikina wa Kikureishi. Na wala Mtume sallallahu alaihi wasallama kipindi hicho Waislamu walikuwa ni wadogo. Walipotoka hawa 15, Mtume akawa amebaki na Waislamu ambao idadi yao ilikuwa ni ndogo sana, ambao walikuwa na uwezo wa kustahimili na kuvumilia na kupambana na mapambano ya Maka. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kwa siku ya leo tutosheke na kiasi hiki ambacho ndio ilikuwa ni hijra ya kwanza. Baada kidogo tutatazama yaliyowatokea kule na walikaa muda wa kiasi gani na matokeo yaliyotokea baadaye. Tukutane mara nyingine kwa Rais TV Nurul Islam, na uendelee kufuata maelekezo ambayo utakayoelekezwa ili uendelee kuipata historia ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.